Naam, muulizaji anasema nimeweka friji nje nyumbani kwangu kwa ajili ya sadaka, watu wanywe maji. Je, ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhani natakiwa nilifunge? Kwani baadhi yao wengi sio Waislamu wanaokunywa, kama vile wafanyakazi mabarabarani na wajenzi wa majumba. Jawabu ni kwamba kuna khilafu baina ya wenye ilmu kuhusiana na waliokuwa si Waislamu. Je, wanatakiwa watekeleze furuu ash-sharia? Furuu yani matawi ya sharia. Matawi inakusudiwa ibada za kimatendo. Itikadi bila shaka inajulikana kwamba ndiyo ya mwanzo, halafu tena inafuatia mtu kutekeleza ibada za kimatendo. Kwa hivyo ikiwa wao hawakuikubali itikadi, je, wanatakiwa watekeleze zile ibada za kimatendo kama sala na funga na mengineyo, au hawatakiwi? Wengine wanasema damu wao si Waislamu, hawatakiwi watekeleze hizi ibada za kimatendo, na kuna kauli kwamba, au kauli nyingine ni kwamba wao wanatakiwa vile vile watekeleze hizi ibada za kimatendo, ila tu hazikubaliwi kutoka kwao mpaka watakaposilimu na kuikubali itikadi ya haki. Na kwa kweli hii ndiyo kauli ambayo inapewa nguvu katika fatwa na maulama wetu, na dalili yake ni kwamba wao watapokuwa motoni kama ilivyokuja katika Qur'ani, wataulizwa ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokupelekeeni nyinyi kuingia motoni? Basi katika jawabu yao watasema walam naku minal musallin, yani miongoni mwa sababu watataja kwamba hawakuwa miongoni mwa walikuwa wakisali. Watasema lam naku minal musallin, hatukuwa miongoni mwa waliokuwa wakisali. Kwa hiyo inamaanisha walikuwa wakiadhibiwa vile vile kwa kuacha kwao kusali, hali ya kuwa wao walikuwa si Waislamu. Kwa ajili hiyo ina maana mtu atatakiwa alifunge friji kama ilivyokuja katika fatwa ya mufti mkuu wetu wa Oman hafidhahullah wa raah, kwamba katika mwezi wa Ramadhani mafriji kama hayo yaliyowekwa nje yanatakiwa yafungwe, yazuiliwe kwa namna moja au nyingine, yasifunguliwe mpaka wakati uliokuwa unaruhusiwa ambao ni wa usiku. Ama mchana Ramadhani iwe mtu anayafunga, anayazuia, kwa sababu hao walikuwa wanatakiwa vile vile wafunge, ile funga yao haitakubaliwa mpaka wasilimu. Kwa hali hiyo hawaruhusiwi yani kula mchana. Wallahu a'lam.